Bwana Yesu apewe sifa. Shangilia Bwana Yesu Kristo kwa sadaka ya makofi ya mikono iliyoinuliwa juu. Praise the Lord. Sasa watu wamesema kwamba wako na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi. Nimeona Boni nikakumbuka ile wakati ambapo wako wameokoka na akasema mimi nikipata kazi nitaokoka, na aliokoka. I just thank God. Praise the Lord. Before niendelee, sitawapeleka kwa muda mrefu sababu ya muda, lakini ningependa Pastor Isaac akuja asalimiane, alafu tuendelee. God bless you.
Wow, hallelujah. Praise the Lord. God is good and all the time. Amen. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii. Kuna msemo wa kwetu unasema, whenever you walk with the king, you will not go to the lands to plow. Praise the Lord. Unapotembea na mfalme, hautaenda shambani kulima. Hallelujah. Kwa hivyo, kwa sababu nilijua nimetembea na Baba, a time is coming when I'll be a partaker in the favor that he has. Hallelujah. Praise the Lord. And I thank God because the word is fulfilled. Hallelujah. Hallelujah. God bless you, man of God. Tulikuwa pamoja. I know who Pastor God is. Hallelujah. Najua hapa hakuna mchezo. Hakuna mchezo. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Mom, I know. I found you when you are improving a bit. Huh? Yeah, I found you when you are improving a bit. Haukuwa mbaya vile. And I give glory to Jesus. Hallelujah. Pastor Alex, I remember when you were wiring those sharpshooters, ukikuja kumtembelea pastor for counseling. So I have a very great memory kutoka kule nyuma. Hallelujah. And the good thing is when a son matures in the house, he branches. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, God, and thank you for the servant of God, Pastor Godi, for branching. Hallelujah. Na naamini kwamba currently saizi I'm the last one. Hallelujah. I don't know if I will branch, but I'm waiting upon the Lord. Hallelujah. God bless you, my sister Josephine. I found her over Facebook. Nilikuwa namuitanga tu wa muda, huyu wa muda. And one day we collided. Kugundua tena, he's so close. Hallelujah. God bless you so much kwa sababu ya wema. Hakika the man of God, Pastor Ezekiel, has been so awesome. Nilikuja kwake. I can give a small testimony, but I don't want to take that time because there's grace. Hallelujah. Nilipokuja kwa pastor, nilikuwa nimekuwa injured, nimekuwa hurt somewhere. There was an injury somewhere. Na nikakaa chini. Na nikakaa chini nikanyamaza. Nilitaka kujificha so that hata nisikuwa hata mchungaji. Nikae tu nyuma. So nilikuwa nakaa nyuma. But he saw me. Praise the Lord. Akanikumbusha mahali nimetoka. Kaniambia, no, you are a pastor. Na kweli siku yenye nilipata nguvu ya kusimama kwa madhabahu nikajiita mchungaji. Hallelujah. Amen. And from there, I've never looked back. And I really thank God. We are so many brothers, we are so many sisters there. We are growing up. Na najua kwamba Mungu ni mwaminifu. Hallelujah. So the Bible says, just obey the word of God, honor the servants of God, and then thou shalt prosper. Praise the Lord. And honor the man of God, because there is a word and a promise of prosperity kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Hallelujah. That is the word of God through the Bible. The Bible contains promises, it contains principles, and has also what we call prophecies, all concerning our lives. Hallelujah. Najua kwamba Mungu atatuinua. God bless you. Nina mambo mengi naweza ongea, but I'll arrange one day. I'll come back. Hallelujah. Unajua ukienda mahali ukiwa kuzuri, unaenda ukiwa unafanya hivi. Praise the Lord. I'll come back. Oh, God bless you so much.
Amen. Amen. Nilisikia mimi si mtu wa mambo mengi, lakini nimeruhusu kabla sijashare neno la Mungu. Tunaweza kuketi. Praise the Lord. Isaac sio last born. Kuna wale wanalelewa. Ninyi mmeona si yule mwenye mlikuwa mnasema kwamba ni mrefu. Si mnaona mrefu kanisani? Eh? Na tena yeye ni mhubiri, Caroline ni mhubiri. Na wengine I'm just proud of you. Nikiona wanangu, nikiwaona I'm just happy. Praise the Lord. Ni vizuri kuwa na unity kama hiyo. And God will bless you. Kwa hivyo nikiona hivyo naona kweli nazeeka. Praise the Lord. Asifiwe Yesu. Nakumbuka Joshua akishika kipaza sauti nafurahia tukisikia akianza akihubiri.
Praise the Lord. Lakini sitaki niende kwa mambo mengi, nataka niongee kidogo tu alafu kuhusu Godwin. Umemsahau, umemsamehe, si ndio? Hiyo alama hiyo. Praise the Lord. Ambia yule aliye karibu na wewe usifuate fitina za plot. Kwani walikuwa wamemwambia kwamba aende ashtaki kwa sababu amepigwa. Praise the Lord. Akakuja nikamshauri nikamwambia usiende kushtaki. Alafu tukaenda huko. Yeah. Godi akapenda Mungu. Nikamwambia waache pombe. One thing that I know, he is faithful. Hata kwa tithe hakuwa anakosa. Hata kama ni shilingi 10 anapeana. Na nilimwambia ukihisi kwamba unasikia kunywa pombe nipigie simu. I remember one day akanipigia akiwa soko kule Kangema akasema, "Pastor, nimesikia mambo imekuja." Praise the Lord. Wangapi hapa wanaweza kuwa na uaminifu kama huo, wataonja alafu baadaye wakule vitunguu? Praise the Lord. Sasa ile uaminifu wake ni mzuri. Na alipookoka nikamwambia kwamba alikuwa anahitaji kazi. Nikamwambia Mungu anakutest. Sasa vile umeokoka Mungu anakutest aone kama wewe ni mwaminifu. Alikuwa anajitolea kubeba spika nini shughuli kama hizo, mpaka ikafika mahali wa karibu wakosana na mke wake, sababu yeye kupanga viti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua tuko na tumbo, ndio tu maintain vitambi, lazima tukule hii chakula ya kawaida. Praise the Lord. Sasa when the wife was about to give up, I remember alipata kazi siku ya Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliye mahali hapo, kuwa mwaminifu kwa Mungu. God will remember you. Bwana Yesu asifiwe. God will remember you. Kwa muda ulio mfupi, mimi nasikia tu kama as a father I feel to bless them. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua ile huduma Mungu ameweka ndani mwa Godi. Asifiwe Yesu. Na kuna wengi tu Mungu anataka kuinua, but be faithful, love God. Remember there is hell, remember there is heaven. Asifiwe Yesu. Kuingia ufalme wa mbinguni it's not about 80%. Ya class unaweza pata 80% wasema umepita mtihani. But try your level best and ask the Lord ni wapi nastahili kuweza kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiburi huwezi ingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo shughulika na hiyo hali ili kwamba ukaweze kufaulu. Praise the Lord. Nataka nikaweze kushare neno la Mungu katika kitabu cha Psalms 103 verse 1 and 2. Alafu baadaye tukaweze kuomba. Biblia inasema kwamba bless the Lord, O my soul, and all that within me, bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kuweza kumshukuru Mungu. Makosa makubwa ambayo kwamba wanadamu ama Wakristo wanafanya ni ile wakati ambapo wamepitia changamoto, alafu baadaye wanakuwa na malalamishi kwamba God, why, why, why? Praise the Lord. Ninafurahia kiwango hiki ambacho kwamba ili kanisa limeweza kufika, na kwa sababu hiyo wewe uliye mahali hapa na hata wewe unayetazama kwenye runinga, nataka nikaweze kuambia kwamba you need God to take you far. You should be appreciative and thank the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unastahili ukaweze kumshukuru Mungu. Don't forget his benefits. Hallelujah. Ukitazama yale mateso ambayo kwamba unapitia ama umepitia, itasababisha ukaweze kusahau wema wa Mungu. Lakini wakati ambapo unakumbuka uzuri wa Mungu, you shall bless the Lord. Huu ni mwaka wa saba. Oh, mchungaji wa Mayagala kanisa soko mjinga kwa ameenda. Praise the Lord. Hiyo jina nakumbuka tulianzia huko by the way. Kanisa ilianzia huko, tulikuwa na crusade 5 days. Praise the Lord. Badilisheni jina at least ikaweza kuwa soko mzuri. Yaani watu waokoke kabisa in Jesus name.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa na roho ya shukrani, hautaangalia mabaya, lakini utaweza kuangalia mazuri. Ukitambua Mungu ni nani, kunaweza kuwa na hurdles, lakini ukiwa na moyo wa shukrani utatambua kwamba atakufanyia mambo makubwa. Bless the Lord, oh my soul, and don't forget his benefits. Ni Mungu ambaye anaweza kuinua kutoka chini, ni Mungu anayeweza kuponya, ni Mungu ambaye anaweza bariki maisha yako, ni Mungu ambaye anaweza badilisha jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo hii unapotoka mahali hapa, ningependa ukaweze kuelewa kwamba ukaweze kuwa na moyo wa shukrani, ukaweze kumshukuru Mungu. You need to bless the Lord. Usiangalie yale ambayo kwamba umepitia challenges along the way. Waisraeli walipitia mateso wakaanza kulalamika kumlaumu Mungu, na hilo jambo liliweza kumkasirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo wengi waliweza kufa. Mungu anaweza kuwa na mpango mzuri kwa ajili ya maisha yako wewe, lakini it will depend with you, it will depend with you kama utafika kule Canaan, ile promised land, ama utakufia jangwani. Bwana Yesu asifiwe. What I say is that remember, what did God say at first? Mungu alisema nini at first? Bwana Yesu asifiwe. Whatever that you may pass through along the way, put in mind, remember, don't forget the benefits of blessing the Lord and following the Lord. Lakini wengi in the wilderness waliweza kusahau, wakaanza kulalamika na kunung'unika. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposimama katika madhabahu haya, huu ni mwezi mwaka wa 7 wa hii huduma. Namba 7 ni namba ya utimilifu. Ukitoka kwa namba 7 kuna namba 8. Namba 8 is a new beginning. Bwana Yesu asifiwe. And I feel in my spirit kwamba tutakapoenda kuomba, kama kumekuwa na kizuizi chochote kinaenda kuondolewa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Godwin pamoja na Lilian, wewe ni wazazi ambao ni wazuri. Unajua kanisani kuna kuanga na wale watoto ambao kwamba vichwa ngumu, wengine wako neutral, wengine ni wazuri, lakini penda wote tu. Kama unataka kwamba upate wazuri zaidi, wewe enda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka wale ambao ni wazuri zaidi, wewe enda mbinguni. Yule mama kahaba akafika akaanguka katika miguu za Yesu, akaanza kumpanguza na yale mafuta ya dhamani. Wakina Peter wako pale wanawaza ndani ya mioyo zao jinsi vile huyu mama ni kahaba, lakini Yesu ni nabii. Bwana Yesu asifiwe. Akajua kila ambacho walikuwa wanawaza. Praise the Lord. Kila ambacho nataka kusema kwamba shetani hajaumba mwanadamu, wote wameumbwa na Mungu, na wakati ambapo Mungu anawaleta, allow God to deal with them, ukionyesha upendo na Mungu ataweza kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Nikimaliza kwamba najivunia Pastor Godi pamoja na mke wake kwa sababu alikuwa anajitolea zaidi.